Ufunuo mlango ule wa 4, kichwa cha somo la leo kinasema utukufu wake Jehova ulivyo huko mbinguni. Utukufu wake Jehova ulivyo huko mbinguni. Na unaweza kusema pia kichwa kingine kila maana hiyo hiyo nilijiuliza ni kipi nichukue, lakini nikaona nianze na hicho. Lakini pia kichwa kingine kinaweza kusema wazee 24 na wenye uhai wanne. Sasa utaona utukufu wa Jehova wa Mungu mbinguni utakuwa unapitia katika utendaji wa hawa wazee 24 na hawa viumbe wengine wanne wanaitwa wenye uhai wanne. Na kama utangulizi tuko katika Ufunuo mlango ule wa 4. Kitabu cha Ufunuo kina jumla ya milango 22 na kama tu mlango wa leo una mistari kwa 11. Kwa hiyo sio ninaweza kusema labda ndio mlango mfupi kuliko yote katika kitabu cha Ufunuo. Ujumbe wa mlango wa 4 na mlango wa 5 wiki ijayo ni sehemu kama ya kiunganishi. Hebu tusikie vizuri kitabu kilivyotengenezwa. Ni kama kiunganishi kati ya matendo ya nyakati za mwisho yanayoanzia kwenye mlango wa 6 na mambo yaliyokuwepo kabla wakati Yohana kwenye karne ya kwanza alipokuwa anaona maono haya. Aliona yale makanisa saba, jumbe za makanisa saba tulizoona kwenye mlango wa pili na wa tatu wa wiki mbili zilizopita. Na mlango wa kwanza ulikuwa kama utangulizi unaoeleza malengo ya kitabu cha Ufunuo kwamba ni habari za mambo yajayo ambayo yanakuja kuupata ulimwengu. Kwa hiyo haya mambo yalivyoonekana mwanzo wakati wa Yohana mtume alipokuwa kwenye kisima cha Patmo kilichoko Ugiriki ya leo, katika visiwa vya Ugiriki ya leo, muunganikano au muunganikano nitumia au unganiko kati ya hayo matukio ya nyakati zile na nyakati za baadaye zinazokuja kwenye uso wa dunia. Kitabu cha Ufunuo kwa sehemu kubwa kinashughulikia au kinaongelea habari za hii dunia itakavyohukumiwa na Mungu. Sio jambo jingine. Ndiyo hasa mambo yake. Na ndiyo kama mnavyojua ndiyo sababu kama makanisa hayapendi pendi hizo habari. Na sio kusema kwamba ni habari nzuri sana. Na niliwahi kufundisha masomo fulani huko nyuma kama masomo 8 mfululizo. Mmoja wapo nilikuwa nasema kwa nini Mungu ataleta dhiki kuu juu ya dunia? Kwa nini Mungu ataleta ghadhabu juu ya dunia? Kwa sababu dunia imemkataa. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinaeleza yatakayokuja na kinakutia moyo wewe na mimi na mtu yeyote anayependezwa, anayempenda Mungu jinsi ya kusimama sawa sawa katika nyakati hizo. Kwa mfano wiki ijayo tutaona mtiririko wa mambo makali mazito mazito kuanzia mlango wa 6 ule sio wiki ijayo, wiki mbili zijazo. Tutaona kipindi kinachoitwa kipindi cha dhiki kuu ndio kitakachoanzisha hayo mambo yote. Na kile kipindi hakiji hivi, kinaitwa mwanzo wa utungu. Anakuambia mtasikia matetemeko, mtasikia vita, na sio mambo ya ajabu sana. Sio mambo ya ajabu kusema kwamba yapo mbele yetu. Kwa sababu karibu mambo yote vita vilikuwepo kwenye uso wa dunia ndio. Njaa zishakuwepo katika uso wa dunia ndio. Lakini huwezi kuniambia kwamba kiwango cha manyuklia yaliyoko kwenye uso wa dunia hii wa leo hakijawahi kuwepo katika makarne yoyote yale yaliyowahi kupita tangu dunia kuumbwa. Kwa hiyo ni rahisi kusema haya mambo si yalishakuwepo bwana. Mbona Daudi alipigana vita na Wafilisti? Wale walikuwa wanapigana kwa mikuki na mundu na mapanga na mishale. Lakini kuwa na silaha zinazoweza kuzunguka dunia ikatoka mashariki ikazunguka upana mzingo wa dunia ni kitu kama kilomita 40,000 mzingo wa dunia. Kwenye usawa wa equator. Kwenye ukipitia katikati ya equator. Dunia kitu kinachoweza kuzunguka huo umbali wote kikapiga kona ikatoka ndani ya bara la Asia likapita juu ya bara la Ulaya ikatua bara la Marekani au bara la Amerika. Sio vita ambavyo vilisha sio vile vita vya Wafilisti vya fimbo na visu. Hizo vitu vya kawaida. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ndio kinafafanua hayo mambo. Hakujawahi kuwepo moja kwa moja naweza kusema muunganikano wa mataifa kwenye uso wa dunia isipokuwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia na hata vita ya kwanza kulipotengenezwa kitu kinaitwa Jumuiya ya Mataifa, League of Nations, pamoja na Umoja wa Mataifa.
Taswira ya kuundwa kwa serikali moja na dini moja ya dunia. Kwa hiyo hivyo vitu vinaelezwa katika kitabu cha Ufunuo, havielezwi na sehemu nyingine yoyote ile. Sasa hayo mambo ya siku za mwisho ambayo yanaanzia kwenye mlango wa 6, wa 7 mpaka mlango wa 11, yana kama yanaisha alafu yanaanza upya kwenye mlango wa 12 mpaka mlango wa 22. Yanajirudia tu kwa maelezo zaidi na kwa ufafanuzi tofauti. Muunganikano wa hayo mambo na mlango wa kwanza na wa pili wa tatu ulioko kwenye agano kwenye karne za mwanzo zile za dunia za agano jipya ni hii milango miwili ya mlango wa 4 na mlango wa 5. Na nilikuwa najiuliza hii milango hii mlango wa 4 nieleze tu tulichokisoma soma kidogo, tutakuwa tunarudi ndani kwa zaidi, lakini tunamuona Yohana aliyepewa ujumbe katika kitabu cha Ufunuo akichukuliwa katika roho. Yaani labda ni katika roho, katika maono, katika kama usingizi. Na amina alibaki duniani kimwili lakini roho yake ikapelekwa mbinguni. Anaonyeshwa ukuu wa Mungu. Na wiki ijayo ataonyeshwa ukuu wa mwana-kondoo. Huku ni ukuu wa Mungu Baba. Wiki ijayo ni ukuu wa mwana-kondoo. Anatuonyesha kwamba Mungu huyu ni mmoja. Mamlaka haya ni mamoja. Mlango wa 4 ni kwa ajili ya Mungu Baba, mlango wa 5 ni ukuu wa mwana-kondoo wa Kristo. Sasa anaonyeshwa hayo mambo. Leo tutaona hoja kama kuu tatu hivi. Niko najaribu tu kama kuweka mlango ueleweke na nini nini hasa. Lakini ukiangalia milango hii miwili hasa huu wa 4 na hata wa 5 ni pia pamoja na kwamba inaunganisha, inachotaka kuonyesha, nataka kuonyesha kwamba yale matukio yatakayotokea kwenye mlango wa 6, wa 7 na kuendelea na mapigo yatakayokuja kwenye uso wa dunia hayajiletileti tu. Ni kama anataka kutuonyesha kwamba hawa wakuu walioko mbinguni, huyu mkuu aliyeko mbinguni ndiye mwenye kuyaachilia yakatokea. Ni kama vile wakati Ayubu anaenda kujaribiwa. Sio kwamba alijaribiwa na Mungu, lakini Mungu aliruhusu. Ngoja niwaambieni. Wakati mwingine unaweza kuwa unapitia katika matatizo na ni mara nyingi utapitia katika matatizo. Mungu atakuongoza utashinda. Lakini yale matatizo hayaji tu hivi hivi. Wakati mwingine yanakuja kutokana na jinsi ambavyo hatukuenenda vizuri mbele za Mungu. Hivi hujawahi kuona kukitokea na matatizo na maajali ajali makubwa unakuta vitoto vichanga ambavyo havina shida na Mungu wake vinatoka salama, watu wazima ndo wanakufa. Leo hii kwenye nchi za Uturuki na Syria kuliko tokea yale sasa nasikia amefika kitu kama 50,000 waliokufa. Na walioumia ni maelfu, ni malaki sasa nadhani. Lakini unakuta unatoka vitoto wanavichimbua ndani ya vifusi. Vinatoka vimeumia umia lakini unakiona kiko safi kabisa, kiko hai. Watu wazima wanatoka. Unaweza kusema sasa ina maana gani? Nataka kuonyesha ni kwamba wakati mwingine mienendo yetu sio kumpendeza Mungu. Inatufanya haya mapigo yawe makubwa. Na taswira inayoongezeka hapo ni kwamba, au hoja ni kwamba, haya mapigo yanayokuja kwenye uso wa dunia mengine yatawakumba Wakristo. Kwa mfano kipindi cha dhiki kuu ukichunguza vizuri kinawaangalia Wakristo. Japo anakuambia tutakuwa tumeshanyakuliwa nini, ni kutokusoma andiko na kudanganyika. Lakini Biblia iko wazi tena kwa lugha ya Kiswahili. Wanasema atafanya vita na watakatifu, atawashinda. Sasa watakatifu gani ambao wameshanyakuliwa? Yaani wanakutwa mbinguni na shetani tena. Watakuwa bado kwenye hii dunia, anasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 na nini. Tutafika huko. Kwa hiyo ilikuwa ni kama utangulizi kidogo wa kutuonyesha. Kwa hiyo milango hii miwili naomba nisisitize ni milango inayotuonyesha ukuu wa Mungu na uhusika wa Mungu katika kuachilia haya mambo yanayokuja kwenye uso wa dunia. Kwa sababu baadaye tutaona kwenye mlango wa 5 wiki ijayo anatafutwa mtu wa kufungua mihuri. Anakosekana, anajitokeza mwana kondoo Kristo. Ile mihuri ikifunguliwa ndiyo inaruhusu sasa matatizo kuanza kuipata dunia. Lakini anayeleta mapigo sio Mungu. Yeye tu ni kama amesema sasa okay, shetani unaruhusiwa kumjaribu Ayubu kwa magonjwa. Unaruhusiwa kumjaribu kwa kupoteza mali zake na watoto wake. Na sio kwamba Mungu amefanya kwa sababu ni katili, ni kaidi, hapana. Mungu ni mwema, ni mtakatifu. Ni kwa sababu watu wake mimi na wewe jamani. Hivi jamani, wewe nikwambieni sisi watu tunaojiita watu wa Mungu tunamkosea Mungu Kwa makusudi kiasi gani? Tuna leo hii watu ya makanisa yanayoitwa makanisa yanaruhusu mashoga kuoana kwenye madhabahu ya Mungu. Alafu wanataka kwa matendo kama hayo. Hata kama kuna Wakristo wachache wanachukizwa. Wanataka kwa matendo kama hayo kabla dhiki haijapata dunia Mungu awabebe vizuri awapeleke mbinguni wakapumzike. Kwa lipi? Tusaidiane. Tafakari haya maneno. Kwa lipi? Mmetoka kumchafulia Mungu madhabahu yake. Tumetoka leo angalia jinsi mataifa ya Kikristo na tunavyoenenda ndio wavaa uchi namba moja. Alafu tukimaliza na uchi wetu tubebe tupelekwe mbinguni. Tunasema pana inabidi niwapitishe kwenye kidogo kwenye katanuru ni mkauke kauke mkomae ndo mje kwangu kama mmeokoka. Ndiyo chanzo cha dhiki zitakazopata dunia. Lakini wanakuambia tutakuwa tumeshanyakuliwa. Wewe umetoka kuiba sadaka za watu, labda umeokoka, wewe ni mchungaji ninakula masadaka ya watu, alafu unanyakuliwa na kitambi chako kwenda mbinguni. Hapana, lazima kwanza ukakamuliwe mafuta. Ukamuliwe mafuta yako ili kusudi uende mbinguni kwa unatosha. Hey, utapanda ndege gani kwenda mbinguni? Kwa hiyo kanisa wa Kristo na watu wanaojifanya wamemwamini Mungu, sawa wamemwamini sipingi, tumemwamini sipingi, tutabidi tupite katika kipindi hiki cha dhiki ili kusudi tuweze hata kuwa na hofu na Mungu kumtetemekea. Lazima. Na sio kwamba ni mimi ndio nimeamua, hapana, inasoma kilichoandikwa, lakini nataka ku make sense au kuona maana yake. Watu wanasema sasa huyu Mungu kama kweli anawapenda watu wake kwa nini anawaruhusu wapite katika dhiki? Na mimi nauliza swali, kama wanampenda Mungu wao kwa nini wanamchafulia madhabahu yake hivi? Je, Mungu alikuwa hawapendi Waisraeli akawapitisha jangwani siku 40, miaka 40, alikuwa hawapendi? Aliwapenda upeo. Na bado waliomuuza akawaletea Kristo na walio wake wakamkataa vile vile. Lakini akasema lazima niwapitishe katika jangwa. Kama alivyowapitisha katika jangwa mpaka wanafikia nchi ya ahadi, zile jangwa miaka 40 jangwani, ndivyo na Wakristo watapita katika jangwa la dhiki kuu. Wajidanganye, wadanganyike, waelewe, wafumbe masikio, wasifanye lolote wafanye, watapita huko. Na mtu aliyesimama na Mungu wake katika neno la Mungu, katika wanasema katika ushuhuda wa Kristo na kujitakasa na kusimama na kumtumikia Mungu, huyo Biblia inasema Mungu atamstahilisha kusimama mbele ya kiti cha mwana-kondoo. Anasema watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni katika mji unaofuata, hamtaimaliza miji yote ya Israeli. Akiongelea taswira ya dunia kabla sijaja. Watakuwa wamewatesa. Anasema watawakataa, watawachukia na wengine wenu watawatupa magerezani na baadhi yenu watawaua. Lakini simameni. Oh, nimehubiri mambo ambayo yanaudhi. Ndio ukweli. Lazima tumtetee Mungu anatutetea na sisi kidogo. Tunaimbaga wimbo unasema mteteni Bwana, wimbo namba 71. Tumtetee Mungu kidogo. Itakuwaje dunia iliyochafuka na Wakristo waliochafuka sambamba na dunia kweli wamemwamini Yesu Kristo? Mtu yote anayemwamini Yesu Kristo hata akifanya dhambi kubwa kiasi gani, maadamu alishamwamini, lazima atabebwa, atapelekwa mbinguni. Kabisa. Ni wengi sijui, ni wachache sijui, lakini Biblia iko wazi. Yeye aniaminie mimi hata aibishwa milele. Lakini wanaoamini Yesu Kristo wengi wanaenda siku. Mimi mwenyewe naongea na ninyi, nina makosa makubwa namfanyia Mungu. Kwa hiyo tunaona hii milango minne, nimechukua muda mrefu kidogo kufafanua haya mambo ili kusudi tujue. Hii milango miwili hii eti minne miwili, wanne na watano inatuonyesha ukuu wa Mungu, lakini inatuonyesha pia uhusika wa Mungu katika haya mambo yatakayoipata dunia, sio kwamba yatajileta leta tu. Mungu atahusika. Je, ni Mungu atakuwa anayatenda? Hapana. Ni dunia iliyoamua kujikumbatia yenyewe, lakini Mungu anasema okay, anasema mtoto akilia wembe mpe. Ndicho tunachoona kwenye hii milango miwili, mlango wa 4 na wa 5. Hoja ya kwanza inasema hivi. Hoja ya kwanza ya leo Inasema kabla hatujaangalia wale wazee 24 na wenye uhai wanne. Hebu tuangalie na hoja ya kwanza inasema kiti cha enzi cha Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu. Huu mlango wa 4 na kwa zamani wa 5 unaongelea ukuu wa Mungu na jamani leo hii ngoja nikwambieni. Mungu leo hii hata katikati yetu sisi tunaoitwa Wakristo tumemweka chini kabisa. Kweli kweli kabisa. Na mimi ukisikia nimesema tu sina maana kwamba nimewasema wengine kwamba yeye yuko vizuri alafu wengine ndo wana shida anawasema mmemweka, hapana, na mimi nasema tu tumemweka chini. Unajua tumewekaje chini? Nitoe mfano. Leo hii mtu anatuma message, anamwandikia mwenzake kwenye simu, anamtaja yeye kwa jina lake, anamwandika kwa herufi kubwa, alafu anasema Mungu kwa herufi ndogo akusamehe, akusaidie, namuomba Mungu akutetee. Anakutaja wewe kwa herufi, jina lako haliandikwi kwa herufi ndogo, anaandika kwa herufi kubwa. Lakini jina la Mungu linaandikwa kwa herufi ndogo. Huyo ni Mungu gani umemheshimu kwa namna gani? Mimi mtu akiniandikiaga ujumbe ameniandika kwa herufi kubwa huwa namrudishia message yake. Nasema andika huko. Labda awe bosi sana. Na huwa hawalifanyagi hivyo. Na mara nyingi hawatatuma message, watapiga simu. Ah, umeelewa hilo? Hey, Mungu, Biblia inasema usilitaje bure jina la Mungu, amri ya Mungu. Amri ya tatu. Usilitaje bure jina la Mungu. Wakatoliki wamefanya ya pili baada ya kuondoa ile nyingine. Amri ya tatu. Usilitaje bure jina la Mungu, lakini leo hii watu kutaja Mungu tu ni kama okay, nishasema kuna namna mbili ya Mungu, sehemu kama tatu ya mtaje Mungu wakati unamuimba na ukiwa unamuimba wimbo wake wa heshima. Mtaje Mungu wakati unahubiri kama hivi ninavyohubiri. Mtaje Mungu wakati unaelezea habari zake. Sio lazima unahubiri lakini unaelezea habari zake nzuri utamtaja. Lakini kuanza tu kumtaja labda katika stori zako, wewe uliyemshonea huyu dada hiki kitenge, Mungu tena kwa elfu ndogo, Mungu anakuona. Kweli siku huyo ni Mkristo. Unataka huyo mtu abebwe apelekwe mbinguni mara moja bila kupitia kwenye katanuru tauru, ni kama anapelekwa JKT. Amen.
Amen.
Tusimame pamoja na Kristo. Hoja ya kwanza sema kiti cha enzi cha Mungu. Kwenye mistari 11 ya mlango wa 4. Ukiona jambo linajirudia rudia, ujue ni jambo lenye msisitizo. Kwenye mlango huu wa 4 wenye mistari iko sio mingi, iko 11, nimesema ndio mlango mfupi kwa wote kwenye kitabu cha Ufunuo. Neno kiti cha enzi cha Mungu Baba limetajwa mara 11. Kwenye milango mistari 11. Hilo ni maana hapo kuna msisitizo mkubwa. Hiyo ni njia moja ya kuisoma Biblia. Kwa hiyo Mungu anarudia jambo, analirudia, anarudia, ujue analisisitiza. Hebu angalia mstari wa pili, anasema na mara alikuwa katika roho na tazama kiti cha enzi. Hiyo ni mara ya kwanza. Mstari wa tatu anaenda anasema na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe ya akiki na upinde wa mvua ukizunguka kiti cha enzi, mara ya pili. Na mstari wa 4 anasema kwa mfano na viti 24 vilizunguka kiti cha enzi, mara ya tatu. Mstari wa 4 anasema na mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema hivyo mara mbili, anasema na kile kiti cha enzi kunatokea umeme na taa saba zilizoweka mbele ya kiti cha enzi. Mstari wa 5 unasema mara mbili. Mstari wa 6 anasema na mbele ya kiti cha enzi ulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi mara ya pili, pande zote za kile kiti. Ndani ya mstari mmoja amesema mara tatu. Unaona kwamba ni dhima kubwa, ni msitizo mkubwa wa kiti cha enzi cha Mungu. Kiti cha enzi maana yake nyingine ni mamlaka. Kiti cha enzi maana yake nyingine ni heshima na utukufu. Mnakumbuka tunaposoma katika ukisoma katika na tutaona pia kwenye mlango wa 5 kama nitasahau. Habari za kiti cha enzi kwenye mlango wa 5 kimetajwa vile vile mara 5. Hayo nayo namba sio ndogo hii. Twende katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 6 pale tusome pale. Twende pale kidogo tujifunze.
Mathayo mlango ule wa 6 anasema hivi. Pale mlango wa 6 wa Mathayo kuna habari za ile inaitwa sala ya Bwana. Katika kusema anasema katika ile sala inavyoeleza anasema mstari wa 10 anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Yaani anataka tuonyesha kwamba huku duniani ambako kimsingi hatujalijali mambo ya Mungu. Kweli hatujali Mungu wa Biblia sio Mungu yote yule. Iko miungu mingi. Lakini Mungu wa utatu mtakatifu. Mungu aliyejidhihirisha kupitia kwa Yesu Kristo. Mungu wa Biblia. Jehova jina jingine. Pamoja na kwamba hatumjalijali anataka kutuonyesha kule mbinguni anaheshimiwa kiasi gani. Ndio sababu anasema Kristo akifundisha namna ya kumuomba, anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni. Anataka kutuonyesha kwamba huku duniani kimsingi mnapokuwa kama mnacheza cheza na jina langu, huku mbinguni kiti cha enzi changu kimezungukwa na wazee 24 na wenye uhai wanne ambao hawakomi kusema mtakatifu mtakatifu mtakatifu, muda wote wanamsifu Mungu. Na hii kitu tuliona kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 6 tulipokuwa tunahubiri pale. Tutarejea pale kidogo. Kwa hiyo tunaona naweza nikasema huu mlango unaletwa hapa. Hebu nisikie vizuri. Huu mlango wa 4 unaotuonyesha ukuu na mamlaka na kiti cha enzi cha Mungu Baba ambao na cha Kristo inakuja wiki ijayo. Umewekwa hapa pia ni kama kabla ya mapigo juu ya dunia. Ni kama kutuonyesha kwamba mnaona kule mbinguni nilivyotakiwa kuheshimiwa. Sasa ninyi hamniheshimu. Sasa dunia ikianza kupigwa mtakuwa mna maswali tena. Ni kama nataka kuonyesha kwamba hebu angalieni. Na wakati nawafundisha kuomba niliwaambieni jamani mnitukuze na kunitii kama vile vilivyo mbinguni. Na ngoja nikwambie viumbe vya mbinguni vina nguvu kuliko vya duniani. Ni kama mtu una watoto wameshaoa na kuolewa, bado we baba na mama wanakusalimia na kuambia shikamoo. Alafu vile vilivyozaliwa juzi juzi viko darasa la pili la kwanza huko havitaki kukusalimia. Yaani kule juu wanamheshimu Mungu. Huku duniani tunamuita Mungu kimchezo mchezo. Hapana. Na sio lazima iwe Mungu tu kwa jina, hata hili neno lake. Leo hii Mkristo anajali vitu vingine vyake, lakini hatajali neno la Mungu. Atajali taarifa ya habari saa 2. Atajali kitu chochote kile, lakini ni mara ngapi? Hivi unaweza kuniambia ni Mkristo anamheshimu Mungu na kumtii Mungu? Mkristo hajawahi kusoma Biblia akaimaliza, yuko kwenye Ukristo miaka 10, lakini amesoma kila gazeti linalotoka kila siku, tena kwa gharama. Maki hali upati bure. Hapo Mungu tumemtii? Hapana. Lakini Mungu ni mwenye rehema. Lakini Mungu pia anapenda tukisikia tulipojikwaa. Anasema sitayakumbuka, lakini haya ambayo anasema asiyejua atapigwa kidogo. Lakini tumeshajua sasa. Anasema atakayejua asitende anapigwa sana. Hiyo ndio tutaka. Dhiki kuu ambayo tutakuja kuiona baada ya milango miwili ambayo inatupa sababu ya dhiki kuu kutokea na jinsi Mungu atakavyohusika katika kuiachilia. Haitafanywa na Mungu, lakini kuna kitu inaitwa ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu inaanza kwenye mlango wa 8 na wa 9 na wa 10 na 11 kule mbele. Inakuja kujirudia kwenye mlango wa 15 na 16 na hata 17 na nini. Hata 15 16. Hiyo sasa ndio kipindi Mungu atakuwa yeye mwenyewe anashughulika. Atakapoachia nge wakubwa kama farasi wenye kung'ata watu kwa muda miezi 5 mfululizo. Atakapoachia nyota zinaanguka, viumbe vya angani, sasa hivyo sio njaa na vita, vitu vya kibinadamu. Lakini hata hivyo vita Mungu ataviachilia. Mtasema huyu inaonekana na ubiri. Wewe mwambie kitabu cha Ufunuo kina mambo makali kuliko anayosema mimi. Nani anayewahi kusoma soma? Mtu ambaye hasomi kitabu cha Biblia akakipa umuhimu wake, yeye anashughulika na vitu vingine, taarifa za habari na nini, neno la Mungu, huyo huwezi kuniambia kwamba amempa Mungu sifa na utukufu wake unavyostahili. Tunaona mbinguni kiti cha Mungu cha enzi kinaheshimiwa, kimezungukwa, mbele zake kuna viumbe tutakuja kwa Hoja ya pili itakuwa ni hawa wazee 24. Tutaangalia ni kina nani hao. Mtu tuchunguze kidogo mambo kadhaa hapa. Tuangalie mambo kadhaa. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu katika sehemu nyingine, kwa sababu mlango huu kidogo ni mfupi lakini nahisi utakuwa mrefu vile vile. Ukisoma katika kitabu, tuende katika kitabu cha Isaya. Ngoja nifundishe habari za hoja ya utukufu wa Mungu. Hebu tujifunze kumheshimu Mungu jamani. Tumheshimu katika mipaka katika upana wake wote. Tunaheshimu neno lake. Hivi ulishawahi kuona unaingia katika, wewe niwaambieni kitu cha kutisha. Sikilizeni vizuri. Unakuta mtu ana Biblia kila ukipita tu mbele ya nyumba unakuta kurasa za nyingine zimechanwa zimetupa pale mbele. Ushakuona? Unakuta Biblia imechanwa chanwa imebaki zaburi pale katikati huku mwanzo kumeshachanwa na karatasi unakutana nazo popote pale. Hiyo sio heshima hiyo. Neno la Mungu. Hata kama huna uwezo wa kuisoma, tuitunze basi uifunike kabisa huko mbele itakuja kupata matumizi. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye kanisa dogo dogo sehemu fulani tumeenda pale nafikiri nilikuwa nahubiri siku hiyo. Nikawa naona vipande vya Biblia na vikanyaganyaga pale madhabahuni nilikuwa najisikia vibaya. Kama hatuna uwezo wa kuisoma tuitunze, tuiheshimu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 42 ni maeneo tunaelekea huko wakati. Tusome mstari ule wa 8 Biblia inasema hivi. Mimi Bwana, Isaya 42:8 anasema hivi. Isaya 42:8, mimi Bwana ndilo jina langu na utukufu wangu sitampa mwingine wala sitawapa sanamu sifa zangu. Na unaweza kaandika. Mungu anataka utukufu wake ubaki kwake. Sehemu nyingine anasema mimi ni Bwana mwenye wivu. Hivi Mungu anajisikiaje kule mbinguni anapoona watu wamebeba kisanamu ndani ya kanisa wanatembea nacho, wamekichonga, wanakuambia hiki ndo Mungu, ni taswira yani wakati Mungu amesema kwamba usijichongee kitu chochote mfano wa vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ardhi na majini. Mungu anasema anataka kutuonyesha kule mbinguni huku duniani mnakocheza cheza na mnakonichezea mimi nina utukufu mkuu, na ndio sababu nawaambia kwamba ufalme wangu ufalme wako uje katika sala ya baba yetu. Ufalme wako uje hapa duniani kama kule mbinguni. Mimi nakuomba unayenisikiliza leo ulioko mbali na wewe ulioko hapa na mimi mwenyewe nena. Baada ya kusikia huu ukuu wa Mungu, tujaribu kidogo kumpa heshima yake. Tujaribu kidogo kuheshimu zaidi. Kwa sababu anatufungulia tuone mbinguni mambo yalivyo, sio tu tuseme kweli bwana, kweli bwana. Kweli lakini tutende. Sasa tunataka ufalme wake mbinguni ulivyo mbinguni uwe vile vile hapa duniani. Enzi zake na heshima yake. Na tunaona tulikuwa tunasema Isaya 42, twende kwenye turudi zaidi kushoto Isaya 1 pale. Tusitoke, tunajifunza maneno ya Mungu. Toka hapa pumzika vya kutosha. Isaya 1:3-8 anasema hivi. Ng'ombe wamjua Bwana, Isaya 1:3 na 4. Isaya 1 mstari wa 3 na 4 anasema ng'ombe amjua Bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Alichokuwa anasema kwamba ng'ombe ana tabia kumjua bwana wake ni nani. Na mlishaji wake ni nani. Lakini anasema watu wangu Israeli, akisema Israeli wakati Isaya alikuwa anamaanisha Israeli ya damu na ya nyama, lakini leo katika Agano Jipya anaongelea Israeli katika roho ambayo ni watu wote waliomuamini Yesu Kristo. Anasema hawajui. Na sio kusema kwamba Mungu ameandika tu hivi, ni kweli ndivyo inavyotokea. Mtu utapata wapi ujasiri au utakuwa umeharibika kiasi gani kuweza kuandika jina la mwanadamu kwa herufi kubwa, jina la Mungu wako kwa herufi ndogo, kama sio kumtukana au kumtamka tamka ovyo. Hata ile nyingine ambayo unasikia watu miaka yote ukisema neno la Mungu wanalidharau.
Siku wamefiwa kwenye magrupu siku hizi rambirambi na pole zinapitia kwenye magrupu. Pole mtumishi, pole ndugu yetu fulani na fulani, apumzike kwa amani baba yetu si mama yetu. Mungu tena kwa herufi ndogo. Mungu ampe rehema za milele na milele. Maneno kama haya. Hiyo ni kumuingiza Mungu katika mambo. Huku nyuma mko mnaongea matusi kwenye group. Siku mmefiwa tu mnaanza kumkumbuka Mungu na kumwandika kwa herufi ndogo. Sio sawa. Sio sawa. Huhitaji kuandika message ya kumfariji mtu, hujui hata kama Mungu anamwamini kwa kuliweka jina la Mungu. Unaweza kuandika bila kuliandika jina la Mungu, kumpa tu faraja. Kwa sababu Mungu amesema msilitaje bure jina langu. Hajasema msiniheshimu. Unaweza ukamfariji mtu bila kuanza kuyataja majina ya Mungu pale kwenye maelezo yako ya kwenye mzaha mzaha pale. Pale ni mzaha pale. Anasema heri mtu yule asiyekaa katika nini? Katika kusanyiko la wasio haki ambao hawakaa katika mabaraza ya wenye mizaha. Mabaraza ya wenye mizaha sasa hivi ni kwenye magrupu ya WhatsApp na mengine kama hayo. Ni mabaraza ya wenye mizaha. Sasa Mungu anamuingiza kwenye baraza la wenye mizaha pale, si umemshushia heshima? Tuhubiri wote basi. Tuhubiri pamoja. Nione kama na wewe uko pamoja na mimi katika hii. Hem twende tumetoka kuona kwamba hem twende katika kitabu cha Malaki mlango wa kwanza. Tuko tunaendelea Mungu anavyotaka heshima yake na utukufu. Na ndio anamuonyesha Yohana, anampeleka mbinguni, anamuonyesha heshima yake inavyofanyika kule juu. Tusome kitabu cha Malaki mlango wa kwanza na mstari wa 6. Kwa nini Mungu wangu na Mungu wako? Sikiliza maneno. Kwa nini Mungu wangu na Mungu wako wewe? Sawa, kwa nini alalamike mpaka aanze kutukumbusha? Mstari wa 6 anasema hivi. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Bwana wa majeshi auliza ninyi enyi makuhani mnaolidharau jina langu, na kuendelea na kuendelea. Mungu anatafuta heshima yake. Na anatuonyesha kule mbinguni. Anaheshimiwa. Na heshima iko aina mbili. Wewe mbili. Heshima ya kwanza ni kama hii ya kuto kumtaja ovyo ovyo, kuto kumandika vibaya vibaya na kuna nini. Lakini heshima ya pili ni kuyatenda mapenzi yake. Ni kama Yesu anavyouliza kwenye Luka 6 mstari wa 40 anasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamtaki kuyatenda nisemayo? Vile vile hata kama utasema ukamheshimu lakini ukawa hatuyatendi yasemayo, vile vile anaona ni kama vile tumempungukia. Tuko wote. Zaburi mlango wa pili mstari wa 11, tusichoke, twende. Zaburi 2:11. Kibahatika kwenda kwenye kanisa ambapo wanakufungulisha Biblia, mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante. Ukifika sehemu ambapo wanakuchezesha ndombolo, basi chagua utakavyosema, lakini mimi sidhani kama nasema kushukuru hiyo. Hem tufungue Zaburi ya pili mstari wa 11 anasema hivi. Mtumikieni Bwana kwa kicho. Kicho ni kumcha, ni kumhofu. Kicho, kumcha Bwana, kumtii. Ni utii. Shangilieni kwa kutetemeka. Mungu anataka heshimiwe mpaka kwa kutetemeka. Lakini leo emni tafutie Mungu huyu kwenye hayo makanisa yanayojiita makanisa haya. Uone hofu na kutetemeka mbele za Mungu kama hiyo. Kwa swali nauliza, je, Ufunuo 4 hii tunayosoma inahusikaje na unabii wa siku za mwisho? Jibu ni kwamba wakati wa unabii wa siku za mwisho Ni ndio hizo hoja nilikuwa nazieleza, lakini naongezea tu ili kusudi nisiache sehemu isiyoeleweka au isiyokamilika. Wakati kuna maandiko ukisoma katika kitabu cha Wafilipi sehemu kadhaa. Mlango wa pili kimsingi anasema kila goti litapigwa. Si ndio? Na litapigwa lini? Ni kwenye hizi nyakati za mwisho. Kabla ya nyakati hizi za mwisho wanadamu watajiona tumejitosheleza, huyu Mungu kama hayupo, kama sehemu nyingine anasema ameacha dunia, hahusiki tena. Lakini atakapokuwa anakuja kutikisa, anasema atazitikisa mbingu na nchi. Wakati huo ndo kila kitu kitapiga goti. Kwa hiyo mlango wa 4 ni kama unatukumbusha kwamba kuna nyakati za kumpigia Mungu goti huyu mwenye mamlaka kule juu. Tunayoyaona. Sasa ningekushauri wewe na mimi naye nisikiliza, wewe unayenisikiliza. Na mimi naye ongea. Tusisubiri Mungu atakapokuwa anaitikisa hii dunia. Tusisubiri. Hivi ngoja niulize, watu walioko Uturuki wamekufa watu 53,000 na kadhalika sasa hivi. Unaweza kuniambia kwamba sasa hivi bado kuna miongoni mwa hao wenye ndugu, kuna mmoja anakuambia amefiwa ndugu 120. Unataka kuniambia kwamba ukimwambia kwamba kuna Mungu anayetawala mbinguni ataanza kubishabisha? No. Atakuwa na mheshimu. Tena maeneo ya hapo ukipeleka injili inaweza ikapokelewa. Wewe niambieni, hii injili ambayo tunahubiri watu wengine wakati mwingine hawaikubali. Nyuklia zikaanza kulipuka itaanza kupokelewa tena kwa kasi kubwa. Moja ya pili. Kwa hiyo Mungu anataka tumheshimu moyoni, tuheshimu sheria zake, neno lake, tumheshimu katika mawazo, tumheshimu katika mavazi tunayovaa, tumheshimu Mungu katika macho yetu yanavyoangalia, Kuna watu, Biblia inasema kuna watu wenye macho yenye kiburi. Anatembea kama macho ya kiburi. Mungu anachukizwa na macho ya kiburi. Tumheshimu Mungu katika vipaumbele vyetu. Ni nini tumekiweka mbele katika mipango yetu? Nacho ni kipimo cha heshima. Tumheshimu Mungu wakati wote. Tumheshimu Mungu kila wakati. Hoja ya pili, inaongelea sasa inahusu hoja ya pili ni hii ya wazee 24 na wenye uhai wanne. Hiyo ndio sehemu ngumu kidogo kuliko zote. Hoja ya pili nasema wazee 24 na wenye uhai wanne. Some Ufunuo 4 Ufunuo 4:4 na Ufunuo 4:10 na 10 na 11. Some pale. Ufunuo 4:4 anasema hivi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu yake, juu ya vile viti, na aliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Hapa kuna wazee wako 24 na wanataji. Wanataji. Taji ni taswira ya ushindi. Taji ni taswira ya heshima. Wameheshimiwa, lakini kazi yao pia ni kumheshimu Mungu. Hivi ngoja niulize. Okay, ngoja niache nisiulize hilo swali. Nitauliza siku nyingine. Twende ukienda kati twende hawa wazee 24 ni akina nani? Biblia nikiri Biblia haiko wazi. Na akitokea mtu akaanza kuhubiri kwa ufasaha kwamba wazee ndo akina nani atakuwa amekosea. Lakini tuna kanuni za kibiblia za kuweza kutafsiri mambo ambayo kwanza kanuni ya kwanza ya kibiblia ni kwamba usihubiri kitu ambacho Biblia haijakuwekea wazi. Au hakuna kanuni ya kwenye Biblia ya kukifafanua. Kwa hiyo si ajabu mhubiri wa uongo akatumia wazee kama 24 akaanza kuhubiri uongo wote. Lakini ngoja tuangalie kidogo kilichoelezwa. Sio kingi lakini kilichoelezwa kwenye kitabu cha Tito mlango wa kwanza mstari wa 5. Kitabu cha Tito mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema hivi. Tito 1:5 anasema hivi. Tito 1:5 anasema hivi. Kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji Kama vile nilivyokuamuru. Tumeona neno la wazee hapo. Tunaona twende katika Timotheo wa kwanza, nitafafanua kwa pamoja. Timotheo wa kwanza 5:17 nitafafanua hata kama hujaelewa vizuri nitakuelewesha. 5:17 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 5:17. Anasema hivi. Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Huwezi ukatofautisha hawa wazee wa kwenye makanisa haya anayasema Timotheo, anayasema Paulo kwa Timotheo, wanatawala vema, wanahudumu, wanastahili heshima. Tunaona kuna wazee kule mbinguni wana heshima vile vile. Ni rahisi kusema, sitasema mia kwa mia, lakini ni rahisi kutumia kanuni ya kibiblia kwamba hawa ni wazee wa 24 wako mbinguni waliofanya kazi ya uzee duniani ya utumishi wakastahili kukaa pamoja na Mungu katika kiti chake cha enzi. Kwa sababu tusome katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11 na tutaenda kwenye tuanze Mathayo 11, msichoke, twende pale haraka haraka. Nataka kuonyesha hawa wazee ni wazee wa namna. Hoja ya kwanza au kama utangulizi wa kuona tabia za hawa jinsi wanavyoelezwa wazee walioheshimiwa mbinguni, tunaona vile vile ni kama wazee wanaotakiwa kuheshimiwa makanisani. Ukienda katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho Mathayo, baadaye tunaenda Mathayo 11, samahani, Mathayo 11, ukisoma mstari wa 11 anasema hivi: Amini amini nawaambia, hajaondokea mtu katika wazee katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Kwa hiyo tunaona kwamba kule mbinguni tunaona kule mbinguni, hem jaribu kumtuliza afu simpe yule mtoto wanacheza wanaharibu. Tunaona kule mbinguni kuna mpangilio, watu hawalingani. Kuna wakuu kuliko wengine. Mtu aliye mkuu hapa duniani kama Yohana Mbatizaji, kule mbinguni anakuwa na cheo kidogo. Kwa lugha nyingine, kuna vitu tunataka tuvifanya kule mbinguni kusudi tuwe kwenye cheo cha juu. Hapa tunaona wazee wamekaa mbele za Mungu. Ni kama mawaziri wake. Tukisema kwamba ni kama kabineti yake ya mbinguni hutakataa, lakini tunaona ni wazee hao hao wanatajwa duniani, wanatajwa na mbinguni. Twende mbele kidogo. Twende katika kitabu cha Wakorintho, sio Wakorintho tutaenda baadaye au sijajua. Naona nimeshaanza kuwatamka tamka. Lakini twende katika Mathayo 20:23. Mathayo 20:23. Sikiliza hizi habari. Mathayo 20:23. Tusitoke tumalize hii hoja. Mathayo 20:23 anasema hivi. Mathayo 20:23 anasema akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu mbinguni. Tunaona kwamba Yesu Kristo akiongea, kuna watu wako hapa duniani watapewa nafasi ya kwenda kukaa kule mbinguni pembeni mwa Mungu. Kwa hiyo tukisema kwamba hawa wazee ambao tunaona na inatokana na habari za utumishi. Tukiona kwamba hawa wazee ni wazee waliomtumikia Mungu wakaondoka duniani mbinguni wakapewa viti, hatutakuwa tume tafsiri Biblia tofauti. Je, ni mia kwa mia, asilimia mia kwa mia? Hapana, lakini ndio njia moja wapo ya kutafsiri Biblia. Akija mtu akaanza kutafutia majibu mengine ambayo hayafanani na haya ya kanuni za kibiblia, huyo sasa anakuwa ni uongo. Lakini tunaona hem tusome tusitize ile mstari wa 25, akawaambia hakika mtakunywa kikombe changu. Hawa ni watu ni akina Yohana na nduguye Yakobo. Wako tayari kama kuteswa kwa ajili ya Mungu, na kweli waliteswa. Kama Yakobo aliuawa, kama Kristo aliuawa na yeye vile vile. Lakini anasema lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto, maana yake nyingine anasema sina amri. Anasema hii ni idara ya baba yangu. Kule juu mbinguni mpangilio wa kukaa. Mpangilio wa kukaa na Kristo ni kwenye utawala wa miaka 1000.
Hiyo Kristo ndo atapanga. Lakini mbinguni kule kwa Mungu Baba, anayepanga pale ni Baba mwenyewe. Ni juu zaidi. Sijahubiri kwamba Kristo ni mdogo kuliko Mungu, hapana, ni sehemu ya Mungu. Lakini anasema anamtii baba yake. Najua sio rahisi sana kuyaelewa haya mpaka sasa. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 12 mstari wa 16, Yohana 12, nafikiri sio 16, ni 26 na 10. Anasema baba yangu, mtu akinitumikia baba yangu atamheshimu. Tunaona kwamba wale wazee wanaheshimiwa, wanapewa mataji, wafanya nini? Na sio lazima Mungu amtumie, hajasema kwamba atamheshimu hapa duniani, anasema atamheshimu duniani na mbinguni. Kwa hiyo tunaona kuna uwezekano. Naweza nikasema hawa wazee ni watu gani? Ni watu waliomtumikia, ni watu katika muda wote wa utumishi wa neno la Mungu kwenye uso wa dunia waliomtumikia Mungu, wale waliokuwa viwango vya juu kabisa 24 wakapewa vile viti. Watu waweze kujua kwamba mateso aliyopata, utamwachaje Musa katika ile orodha kwa mfano? Utamwachaje Ibrahimu katika ile orodha? Utamwachaje Daudi katika ile, utamwachaje Elia katika ile orodha kwa mfano? Utamwachaje Paulo kwenye Agano Jipya? Utamwachaje Yohana Mbatizaji kwenye Agano Jipya? Utamwachaje Petro? Utamwachaje Stefano? Kwa hiyo ukitafuta hizo namba hizo zilizotenda matendo makubwa makubwa kabisa, si ajabu tunazikuta zimepewa viti. Unadhani mimi na wewe tutakaa kiti kinacholingana na alichokalia Paulo? It can't be. Haiwezekani. Haiwezekani. Tutapewa viti vya enzi vya heshima ndio, lakini havitalingana. Sehemu nyingine anasema wewe bora mtumwa mema utakuwa mkuu katika miji mitano kwa sababu umemzalishia Mungu usawa wa vitu vya talanta 5. Bora mtumwa mema utakuwa mkuu katika miji 10. Kwa hiyo tunaona kwamba ni taswira ya ukuu, hautalingana. Kwa hiyo tunaona ni wanadamu waliowahi kumnani Mungu, kumtumikia Mungu. Lakini baadaye wanapewa heshima kule mbinguni. Ndiyo taswira inayokuja pale. Ngoja niseme kitu kimoja. Kuna wenye uhai wanne. Hem tuwasome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 4, turudi pale Ufunuo 4, tusome mstari wa 6 kidogo, twende haraka. Sitawaeleza sana kwa sababu wanahitaji undani zaidi. Wanahitaji kurejelea kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Isaya na nini, lakini nitagusa kidogo sana. Nataka kugusa doctrine nyingine ya mwisho nisije nikaondoka bila kuigusa hiyo. Mstari wa 6 anasema hivi: na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuweko wazee wenye uhai wanne, sio wazee, anasema walikuwa wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Na mstari wa 7 na wa 9 anasema hivi: na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Emtende katika kitabu cha Isaya mstari mlango wa 6, tusichoke. Isaya 6 tutaenda kwenye Ezekiel tutakuwa tumemaliza hiyo hoja. Na sitaieleza kwa undani sana nikiri. Isaya 6:2 anasema hivi. Kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa 2 anasema hivi. Hao tuliwaona hawa watu. Mstari wa 2 anasema juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwenye Ufunuo 4 tumeona hao wenye uhai wanne wana mabawa 6. Kama mawili kwa mawili walifunika uso wao, na kwa mawili walifunika miguu yao, na kwa mawili waliruka. Tunaona kwenye Ufunuo wapo wana mabawa 6 na hapa wana mabawa 6, ni viumbe vile vile. Na hawa wa kwenye Ufunuo walikuwa wanaimba vile vile. Angalia mstari wa 3. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu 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 Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu. Na ndicho hawa wanachofanya kule mbinguni. Wanasema mtakatifu mtakatifu kwenye Ufunuo mlango wa 4. Kwa hiyo tunaona ndo hao hao. Kwa lugha nyingine hawa wanaitwa maserafi. Maserafi ni viumbe vya Mungu. Wanaitwa wenye uhai ni sawa, lakini kitabu cha King James kinaita the beasts. Beasts ni kama viumbe, kama wanyama fulani. Ni viumbe visivyo na, yani ngumu kuvieleza kwa sababu duniani havipo. Lakini sio hawana tabia za ubinadamu. Ila wana uhai, wanatembea, wana macho kila sehemu.
Mungu ana viumbe vingi sana vya kumtumikia. Leo hii watu wanakataa kumtumikia Mungu kana kwamba labda asipomtumikia Mungu nisipoimba ili kanisa haliwezi likasogea, ni mimi pekee yangu. Mungu anasema ana viumbe mpaka vina macho mbele na nyuma. Sehemu nyingine anasema ana majeshi 100,100 mara 100,100. Sehemu nyingine anasema watu wasipomtukuza wakitulia mawe yataanza kutulia kuongea. Sehemu nyingine Yohana Mathayo akawaambia akasema msidhani kwamba ninyi kwa vile ni uzao wa Ibrahimu. Anasema Mungu ana uwezo wa kujiinulia wana katika mawe haya. Mungu ana vifaa, ana vyombo vya kumtosha. Ana hawa wazee, ana viumbe, ana malaika jeshi kubwa sana. Unasema sasa hoja yako ni hoja inayokuja hapa ni kwamba tunaona kwamba Mungu ana utajiri wa watumishi, sisi tujiingize humo na sisi tuingie katika utumishi. Na tusiingie na kama na attitude au kama mtazamo kana kwamba sisi ni muhimu sana, kama vile kuna mtu anajiita nabii mkuu Tanzania. Kana kwamba yani yeye ni mtu maarufu sana, yani ndio anaibeba kazi ya Mungu Tanzania nzima. Hapana. Sivyo hivyo hata kidogo. Tuingie kwa Mungu kwa hofu na kutetemeka. Paulo sehemu nyingine Daudi anasema mimi ni mnyoo. Neno hilo analitumia Daudi. Neno hilo anasema anaitumia Ibrahim. Tusijione wakubwa. Leo hii kuna watu akiwa anataka kupeleka sijui anataka kuja labda Dar es Salaam kutokea huko au anajiita watumishi. Kunaanza kunapita vyombo vya kusafisha barabara, si kuna wanalipia na matrafiki na nini na usalama. Yani kama vile mtu mkuu sana anapita, hapana. Wanadamu sio mkuu kiasi hicho. Mimi nasema wenye mamlaka tuwape heshima ndiyo, lakini sio heshima, sio kwa kiwango cha kuchukua heshima ya Mungu. Tusome kitabu cha Ezekiel mlango wa kwanza tuone. Usichoke, usichoke, usichoke. Najua Wakristo tuna tabia tukisikia vitu moja kwa moja havina matumizi katika maisha yetu, havihusiki na jinsi tunavyoweza kupata baraka na kula na kunywa na kushiba. Tukasikia doctrine ya mambo ya serafi na mambo ya makerubi na nini. Tunaanza kama kuyachoka na kutokutaka kuyasikia. Hapana, na hayo nayo tuyasikie. Nani anaelewa? Na hayo nayo tuyasikie, ni mambo ya Mungu. Tusichoke tunaposikiliza vitu ambavyo moja kwa moja havina uhusiano na kulala kwetu na kuamka kwetu. Ezekiel mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema hivi. Kwa habari za mfano wa nyuso zao walikuwa na uso wa wanadamu, na hao wanne walikuwa na uso wa simba upande wa kuume, na hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa kushoto, na hao wanne walikuwa na uso wa tai. Ukiangalia identity au muonekano wa hawa viumbe anaowasema Ezekiel. Anakuja kuwasema tena kwenye mlango wa 10 huko mbele kwenye kitabu cha Ezekiel. Unaona na wa Ufunuo walikuwa na sura za simba, sura za mwanadamu, sura za tai na sura nyingine ilikuwa ni ya kitu gani? Tusome ule mstari wa 7. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Tumetoka kuona Ezekiel anasema mfano wa uso wa simba. Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, ng'ombe huyo. Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na kule tumeona kwenye Ezekiel. Na mwenye uhai wa nne alikuwa na mfano wa tai. Na kule tumetoka kuona kwenye Ezekiel. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa ni viumbe vya Mungu, sio kwamba vinatoka kwa mara kwanza, vilishaonekana kwenye utumishi wa Mungu huko nyuma. Ezekiel aliviona. Naomba niishie hapo kwenye hoja. Naomba nimalizie kwa hoja ya nne na ya mwisho. Twende kwenye Ufunuo. Hizi habari za hao maserafi na hao tuliowaona hao wenye hizo sura nne na wenye mbawa sita na nini, hao ni maserafi. Kuna wengine wanaitwa makerubi wana mbawa nne. Lakini tabia zao zinafanana na kazi yao kubwa ni kumsifu Mungu.
Musa aliambiwa atengeneze meza ya kukutania iliyokuwa na alama ya maserafu wanne waliokuwa na mabawa yanakutana katikati. Makerubi sio maserafi. Makerubi wana mabawa manne. Maserafi wana mabawa sita. Ni vyombo vya Mungu. Vifaa vya Mungu. Watu ni viumbe ambavyo sio binadamu. Ni kama malaika vile. Malaika wako aina mbili, kuna malaika binadamu na malaika wasio binadamu. Kama Gabriel alikuwa malaika binadamu, ana uso wa binadamu. Mikaeli vile vile. Lakini kuna malaika wengine wana viungo, wana sura tofauti kabisa. Tutakuja kufundisha hilo somo. Hoja ya mwisho nasema na kuna malaika wanadamu waliowahi kuishi kabisa moja kwa moja. Tuende katika hoja ya mwisho nasema hoja nyingine zilizomo ndani ya Ufunuo mlango wa 4. Hem tuende kwenye Ufunuo mstari wa 4, Ufunuo mlango wa 4 mstari wa kwanza anasema hivi. Tunaona hoja sasa naomba kidogo hapa uniazime sikio lako utulie vizuri. Kwa sababu hapa panahitaji subira kidogo. Naomba tusikilize vizuri wote tumetulia. Kuna watu wanahubiri kitabu kinaitwa kitabu cha Ufunuo. Wanakihubiri, kuna itanisumbua kidogo kueleza lakini naomba masikio yenu. Kuna doctrine mafundisho ni aina fulani ya mafundisho inayokuambia kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Dhiki kuu itakapokuja itakuta kanisa lishaondoka. Ambayo ni doctrine ya uongo na ni inamwandaa, ni kama kuwapumbaza watu macho ili kusudi dhiki kuu itakuwa inaongozwa na mpinga Kristo. Ili kusudi watu wakae gizani, ukianza na Wakristo, atakapokuja mpinga Kristo watu wampokee wakidhani ni Kristo. Kwa sababu wao watakuwa wanajiandaa. Ni sana mwanafunzi umwambie kwamba bwana utamaliza shule bila kufanya mtihani, hata soma vizuri. Kwa hiyo ni kama unampumbaza afeli, si ndio? Alafu anashtukia kesho kuna pepo. Ataondoka vibaya mno. Kuna fundisho doctrine inaitwa, niko naongea hii hoja kidogo nitaifuni. Inaitwa pre-tribulation rapture au unyakuo kabla ya dhiki. Hiyo ndiyo inayopendwa na inayohubiriwa ni ya uongo na makanisa ikitokea wakahubiri. Walio wengi hawayahubiri kwa sababu hawana ufahamu na utayari na uelewa wa haya mambo kiasi kwamba wanapaacha gizani. Mtu ajui kanisa litachukuliwa, wao wanashughulika na mambo ya leo tu, kula na kushiba na magari na nini. Huko ndo wanaishia. Si ndo makanisa mengi yako hapo. Lakini kuna nyakati za mwisho. Sasa wakitokea wachache wanalo wanaliharibu, wanakwambia kanisa litachukuliwa kabla ya nini? Ya dhiki kuu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, dhiki kuu na dhiki ya kabla hapo ambayo ni mwanzo wa utungu inaelezwa kwenye mlango wa 6 wa kitabu cha Ufunuo. Sasa kwa sababu kitabu cha Ufunuo ni mambo ya siku za mwisho, wanasema lazima tutafute sehemu ambapo habari za unyakuo zimeelezwa ndani ya Ufunuo, kwa sababu ni nyakati za mwisho, haiwezekani kitabu cha nyakati za mwisho kisitaje habari za unyakuo. Lazima kutakuwa na sehemu kuna unyakuo. Unyakuo uko wazi kwenye mlango wa 7 kabisa. Na nitaeleza siku tukifika kule. Yuko wazi anasema niliona watu idadi isiweze kuhesabika wa mataifa yote na rangi zote wakionekana mbinguni. Ni unyakuo na wametoka katika ile dhiki kuu. Ndio inasema kwenye mlango wa 7. Sasa wanawaambia tukisema unyakuo ni watu wa kwenye mlango wa 7 waliotoka kwenye dhiki kuu, tutakuwa tunaona kwamba ili kanisa limepita kwenye dhiki kuu. Bila shaka ile hoja kwamba kanisa litabebwa kabla ya dhiki kuu haitaenda vizuri hapa. Wanaona kama itakuwa imepinda. Wanatafuta sehemu nyingine, wako na Tanzania wapo, sio wengi lakini kwa Ulaya na vitu vikiwa Ulaya ujue kesho vitakuja Tanzania. Wanatafuta sehemu ya kutafuta ya kuweka kama habari za unyakuo ndani ya kitabu cha Ufunuo kabla ya mlango wa 6 ambapo ndo dhiki kuu inaanza. Wanatumiaga mlango wa 4 mstari wa kwanza. Hem tusome pale, anasema hivi. Baada ya hayo naliona na tazama mlango ukafunguka mbinguni na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Wanakuambia unaona sasa huu ndio unyakuo. Kitu cha ajabu sana. Unaona panda huku mbinguni. Anayeambiwa ni Yohana mtu mmoja, naye Biblia inasema yuko katika roho na unyakuo utatokea katika mwili. Wewe nikusomea unyakuo unakopatikana kwenye Ufunuo mlango wa 7. Wa kweli baada ya kuwa imeisha kanisa limeshapita kwenye na dunia imeshapita katika ile dhiki kuu. Sikiliza mlango wa 7 mstari ule wa 13. Ufunuo 7:13 anasema hivi. Akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hawa Waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Kwanza tuanze mstari wa 9, anasema hivi, mstari wa 9. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, na watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha mwana-kondoo, wamevaa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Sasa mstari wa 13 ninaruka kidogo, anasema hivi, akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na hawa wanatoka wapi? Nikamwambia, Bwana wajua wewe, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku. Je, nikisema hawa ni watu walionyakuliwa, wametoka kwenye dhiki kuu, wamefika mbinguni na ni wa mataifa na ni wengi, tutasema kwamba huu ndio unyakuo au ni huu wa Yohana peke yake akiwa anaonyesha vitu vya mbinguni? Unaona kwamba hawa wametoka kwenye dhiki kuu. Ni watu gani waliopita kwenye dhiki kuu wanaenda mbinguni kama sio wacha Mungu? Kama sio watu waliomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kwenye mlango wa 4 sasa wanajibanza banza watu wenye kutaka kuhubiri hiyo kwamba kanisa litabebwa kabla ya dhiki kuu ambayo iko kwenye mlango wa 6. Kwa hiyo ni hoja nilitaka kidogo niweke wazi kidogo. Ni hoja ni rahisi kudanganya watu, watu wanadanganyika kirahisi. Na hiyo lakini pia mstari wa 5 anaongelea Ufunuo 7, anaongelea Ufunuo 5, Ufunuo 4 samahani. Anaongelea roho za saba za Mungu, nishawahi kuzihubiri. Nadhani niwahi kuzihubiri kwenye milango iliyotangulia. Sitazisema tena, nitaisha. Baba mbinguni kushukuru kwa ajili ya mlango wa 4 wa kitabu cha Ufunuo. Tunakushukuru Mungu kwa neno hili. Tunaomba likawe halisi katika maisha yetu, likawa guse watu wako na likakutukuza wewe Mungu wa mbinguni. Baba tunakushukuru mfalme wa rehema katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini na kupokea. Amen.